Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makumbeti Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.
Kupitia mafunzo haya tayari tumeshajifunza mbinu nyingi na mbalimbali ambazo sisi sasa kwa nchi zetu, sisi tukirudi Tanzania na wenzetu wakirudi katika mataifa yao, tutaweza kuwaelimisha na wengine kwamba sasa, na tungependa tu kwamba wananchi waelewe na wajue kwamba sasa hivi tumeongezewa uwezo wa kutambua hizi mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kutumiwa na wahalifu wa kimitandao katika kuinterfere majukumu yetu ya kila siku. Niwaombe tu wananchi, niwaombe na watu wote wa mataifa mbalimbali kwamba tutumie hizi teknolojia ambazo serikali zetu zimeingia gharama kubwa kutuletea teknolojia hizi ili kurahisisha huduma mbalimbali kwa jamii na wananchi na wageni wote kwa ujumla. Kwa hiyo niwaombe tu na kuwasihi kwamba tutumie matumizi haya sahihi ya teknolojia hii, wakitambua kwamba Jeshi la Polisi, idara ya uhamiaji na taasisi hizi zote law enforcers wameshajengewa uwezo wa kuweza kukabiliana na changamoto hizi ama na majaribio yoyote yale ambayo watajaribu kuyaleta katika matumizi ya hizi teknolojia ambazo serikali zetu imezileta kwa nia njema ya kurahisisha huduma na kuongeza mapato, lakini pia na kuimarisha ulinzi na usalama katika mataifa yetu, kwa sababu teknolojia tusipoiwekea security ya kutosha, nayo ina athari nyingi katika uchumi na katika security ya nchi kwa ujumla.
Na leo tumefundishwa masomo mazima ya Cyber Crime Unit kwa hapa Nigeria, ambayo kwa upande wa Tanzania na kwa upande wa dunia kwa ujumla, Cyber Crime Unit ni kitengo ambacho sasa hivi jamii kwa ujumla inaangalia mahali hapo. Tumeona mifano mbalimbali ambayo wametufundisha leo kwamba kwa nchi ya Nigeria peke yake in particular, 50% wanatumia mitandao ya kijamii, wanatumia internet. Lakini katika upande wa jeshi la polisi, mambo ya Cyber Crime Unit, artificial intelligence na sera zilizowekwa katika masomo ya leo ambazo ni Smart Policing Intelligence ziko pale kwa ajili ya kusaidia Watanzania tutakaporudi nyumbani, lakini jeshi la polisi kwa ujumla kuwafundisha askari wote ambao wako katika kitengo cha cyber ili warudi kwa wananchi, jinsi gani wanaweza wakatumia simu zao au wakatumia laptop zao watakapokuwa wako katika maisha ya kawaida na katika kazi. Cha zaidi au sisi ambao kwa mfano mimi kwa ujumla wake katika kitengo hiki nikirudi nitakwenda kusimama na watu wa kitengo cha Cyber Crime Unit katika social media interaction policing ili waweze kujua nini zaidi kinatakiwa kifanyike ili kupunguza uhalifu wa kimitandao.
So today we've learned a lot on cybercrime, and as police officers, we are going to be able to give back to the society, and we'll be able to tackle cases and criminal activities of cyber criminals. So as such, I think it is very vital that this lecture was very, very important in our conference today.
Makosa yote ya ukatili wa kijinsia kupitia mitandao. Kitu ambacho hata Tanzania tulikuwa tunakifanya, lakini sasa tumezidi kuongezewa uwezo mkubwa zaidi jinsi ya kuhandle hizi kesi kupitia mitandao. Tunawaambia Watanzania sasa wataenda kupata huduma bora zaidi, kwa maana tumejengewa uwezo mkubwa kabisa na wenzetu tumebadilishana mawazo pia kupitia nchi tofauti tofauti tulioko hapa, ni jinsi gani wenzetu wanazuia makosa haya kupitia mitandao.
Katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya leo tumefundishwa jinsi gani ya kukabiliana na matumizi mabaya ya kimtandao kwa watoto wetu, kwa sababu matumizi mabaya ya kimtandao yanasababisha mmong'onyoko wa maadili kwa watoto. Kwa hiyo leo imetusaidia kujua namna gani ya kuweza kudhibiti watoto wetu wasiendelee kuwa na matumizi mabaya katika mitandao ya kijamii.